Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Sitaisoma, nitaielezea, mnaifahamu wengi. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7 ni mama mjane ambaye alikuwa anadaiwa madeni. Alafu mtumishi wa Mungu Elisha alipofika anamwambia, mtumishi wa Mungu, mume wangu alikuwa anatumika pamoja na wewe, lakini amekufa, ameacha madeni, na watoto wangu hao wanataka kuchukuliwa waende utumwani. Ona, watoto wangu wanataka kuuzwa, wanataka wakatumike kule, walipe madeni ya baba yao. Afu Elisha anamuuliza, una nini nyumbani? Sasa sina kitu. La, una nini nyumbani? Sina kitu ila chupa ya mafuta. Mwanzo amesema sina kitu ila chupa ya nini? Alidharau chupa ya mafuta, lakini ndio iliyobeba majibu ya familia. Sasa ninasomaga hii mstari najiuliza, kumbe yule baba alikufa na madeni, lakini ana chupa ndani ya mafuta. Kumbe itakiwa tu kujua chupa ya mafuta iko humo ndani, mpaka anakufa na madeni. Kuna wazazi mpo hapa, mnaweza mkafa, kumbe mna chupa za mafuta, mtaacha watoto wanatumikia, wanakuwa watumwa kwa sababu ya chupa ya mafuta iko ndani. Kuna watu mna vitu kama chupa ya mafuta iko hapo, umeidharau, lakini ni chupa ya mafuta. Elisha anamwambia mama, katake vyombo wala sio vichache, weka vyombo humo ndani, jaza, mimina mafuta, weka, taka vyombo wala sio vichache. Mama akakusanya mavyombo, akatuma watoto akakusanya madumu, si kama kulikuwa na mapipa, akaleta mapipa. Biblia inasema akamimina yale mafuta, vyombo vyote vikajaa. Afu vilivyojaa vimeisha na mafuta yakakata. Kwa hiyo kiwango cha wingi wa mafuta kilitegemea maandalizi ya vyombo vitupu. Usiangalie mafuta, angalia vyombo vitupu. Naeleweka mpaka hapo? Alipokusanya vyombo, upako uliishia kwenye idadi ya vyombo vitupu. Maanake mafuta yalikuwepo tu, ilikuwa inategemea na vichupa, ana vyombo vingapi. Alivyomaliza tu vimejaa na mafuta akakata. Anambia Bwana, yamesha, vyombo vimeisha. Sasa nenda kauze, kalipe deni, na iliyobaki tumia na watoto wako. Alikuwa anataka kunyang'anywa watoto kwa deni ambalo kumbe chupa ya mafuta iko ndani.